Abaluya bali Mombasa, bali Kisumu, bali Kiambu. Najua kuna Waluya ambao wako Kiambu huko, Wakikuyu wamewapatia nguruwe wanachunga, wengine wanachungia Waluya Wakikuyu wanawarokotea hao mayai. Mimi ninatambua vizuri kabisa hapo Kiambu Wakikuyu wamesaidia Waluya hapo. Hata majanaza yenye natoka Wakikuyu ndio wanabebanga Waluya wakileta huko nyumbani, kwa sababu anamchungia nguruwe. Wanajua Mkikuyu kazi yake ni kufuka kondoo, nguruwe na kuku na ng'ombe za kireti. Sasa yeye akipata Mluya huyu na anajua kuchunga ng'ombe, anakaa tu na yeye huko. Sasa na unajua mwajiria aende nyumbani. Sasa ukitaka mwajiria anamwajiria kama amekufa. Sasa mimi naomba kama Waluya wako Nairobi ama Kiambu ama Murang'a kule ama Ukambani huko Kitui, Mbitini, watembee polepole warudi nyumbani, wasipotelee kazi ya kuchunga ng'ombe, kulishia Wakikuyu na ambapo kuna mashamba zinaenda. Sasa wajaribu warudi nyumbani mara moja. Na naomba na nyinyi matajiri mnawapea hofu. Hata kama wewe ni mama tena shuka mami ambao miaka 40 umeshika kijana huko nyumbani, jaribu kumwajiria arudi nyumbani. Sio lazima ukae tu na yeye mpaka uone tu mtoto wa mtu maisha yanaharibika. Wamama watu wanaanza kwamba laana utapata. Laana utapata. Wajirie huyo mtoto, mwambie endeko kwenyu. Kitoka hata wewe mwenyewe unaweza enda huko nyumbani. Saa hizi mko na mafuta mnajipotoa matiti zinafura kama mtoto mdogo. Kuja tu nyumbani tutafikiri wewe ni msichana. Na tunakukaribisha. Sio lazima uende ukwame kwa kijana anakaa huko nje miaka 40. Unakuja unamwajiria baadaye. Kuja. Tutakukaribisha hata kama wewe ni mshere tunajua unalinda huyo kijana.
Sawa sawa.
Yeah.
Mambo mazito haya. Shukrani za dhati sana Mzee Mushira.
Yes.
Kwa ujumbe wako kwa faida ya wananchi na hususan mtoto wa kiume na hata mtoto wa kike, jamii kwa ujumla. Hii ni Bonga tu. Make sure umesubscribe kwa madini zaidi. Shukrani za dhati.